Naam, na Rais William Ruto amelishauri bunge la kitaifa kuidhinisha hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge katika katiba ili kuepusha mchipuko wa vikwazo vya kisheria katika siku za usoni.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya hazina hiyo, Ruto pia alitahadharisha kuhusu ubadhirifu wa fedha za hazina hiyo, akisema utakuwa ni usaliti kwa wapiga kura.
Hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge imepongezwa kwa kufanikisha elimu hasa katika maeneo ya mashinani pamoja na sekta za usalama na afya miongoni mwa nyingine.
Rais Ruto alitoa hakikisho kuwa fedha za hazina hii zitatolewa na serikali kufikia mwisho wa mwaka huu wa kifedha.
Rais William Ruto leo aliwaongoza wabunge katika hafla ya kuadhimisha miaka 20 tangu kuzinduliwa kwa hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF. Ruto alisema njia pekee ya kulinda hazina hiyo dhidi ya vikwazo vya kisheria ni kuidhinisha katika katiba kama ilivyofikiwa katika ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano.
You, as the 13th Parliament, you have the single opportunity to make sure that CDF becomes constitutional.
The vexatious litigants who at every twist and turn must go to court to challenge anything that comes our way. But we have been surmounting it.
Ruto pia aliwatahadharisha wabunge wabadhirifu wenye nia ya kufuja fedha za hazina hiyo. Hazina ya NGCDF ilipongezwa kwa wajibu wake wa kuimarisha viwango vya elimu kupitia ujenzi wa madarasa, ufadhili wa masomo kwa watoto kutoka familia maskini, kuboresha usalama kupitia ujenzi wa vituo vya polisi, pamoja na kupiga jeki vituo vya afya vilivyopo mashinani, miongoni mwa miradi mingine.
And if there is a program that is truly bottom up, it is CDF.
The fund has facilitated the establishment of 3,087 new primary and secondary schools, including 16 new schools for students with special needs.
Upepo ilikuja ikabeba the roof. What do you do? It was a really tough job being a member of parliament that time. That is what now brought that initial motion, where my motion was asking the government to kind of ring fence 5% of the national income, the revenue, to be devoted to those grassroots projects.
Hazina NGCDF iliyofanyiwa marekebisho mnamo Disemba mwaka uliopita inahusisha shughuli za upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Giverson Maina, Darubini.